Hana chochote. Hayo maneno iqra ndo maneno ya mwanzo katika Qur'ani kuteremka. Tunajua sote sisi kwa mujibu wa Qur'ani ilivyo. Allah tabaraka wa taala anasema kitabu hiki cha Qur'ani, Jibril alipokuwa akishuka moja kwa moja direct anashuka nacho, anakwenda nacho kwenye moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinagandishwa pale kama ilivyokuja katika sura Shuara kama sikosei, naza wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hii Qur'ani ni uteremsho wa yule Mola wa walimwengu wote, yeye ndo aloiteremsha Qur'ani hii. Nazala bihi ruhul aminu, ameteremka nayo Qur'ani hii yule roho malaika Jibril al-aminu, mwenye kuaminiwa na ufalme wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aliyeteremka nayo Qur'ani hii. Kateremka nayo wapi? Ala qalbika, juu ya moyo wako. Hii ni dalili tosha, ni aya ya Qur'ani hii. Mwenyezi Mungu anasema ikiteremshwa inakwenda juu ya moyo wa Mtume Muhammad, ala qalbika, juu ya moyo wako, litakuna minal mundhirina, ili wewe uwe miongoni wa waonyaji. Uitumie Qur'ani hii kuonya watu, fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Uitumie Qur'ani hii kuwaonya wale ambao watakuwa wanaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani hii imeteremka bilisanin arabiyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu ya waziwazi. Tayib, wanabiyu hina idhin, mtume wetu wakati huo yupo kwenye gharu Hira, amejiliwa na Jibril. Ma kana hafidhan lima yu'maru biqiraatihi, hakuwa kabisa amehifadhi chochote katika hayo anayoamrishwa ayasome. Wama kana amamahu kitabun, wala hakukuwa kabisa mbele yake pale alipo na kitabu chochote, liyaqraa minhu, ili asome kwenye hicho kitabu. Maanake tumesema moja katika mawili, ima awe kahifadhi kitu asome sasa, au iwe kuna kitu mbele yake ambaye soma ndo aanze kusoma. Sasa yeye hakuwa amehifadhi chochote, wala mbele yake hakuna chochote kama labda angeliweza kukisoma. Walau kana amamahu shay, na hata kama ingelikuwa amamahu kitabu, mbele yake tujalie ndo huyo Jibril kaja na kitabu kizima, au hapo alipo pana kitabu kizima, aambiwe soma hiki hapa. Fahuwa ummiyun, bado tunarudi pale pale, mtume huyu kasifiwa kwa sifa ya ummiyun, yani la yaarifu alqiraata wala alkitabata, hajui kusoma wala kuandika. Ndivyo Mola wake alivyomsifu hivyo, alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiya, wale ambao wanamfuata mtume huyu nabii huyu al-ummi, asiyejua chochote kusoma wala kuandika. Alladhi, mtume ambaye yajidunahu maktuban indahum fi at-taura, wanamkuta mtume huyu ameandikwa katika Taurati, atakuja mtume wa mwisho, mtume ambaye katika sifa zake hajui kusoma wala kuandika, lakini kaa kitako msikiliza anavyofundisha, hapo ndo utaacha mdomo wazi. Huyu kiumbe wa ajabu, muandikie hapo, hawezi kusoma. Mpe kalamu aandike, hawezi kuandika. Lakini hebu kaa kitako, tega sikio, msikiliza anazungumza nini, msikiliza anazungumza nini, utajua kama huyu si mtu wa kawaida kabisa, huyu si mtu wa kawaida kabisa. Hii sio aibu wala sio dosari kama tutakavyokuwa tunaeleza. Sio dosari kuwa mtume wetu hajui kusoma wala kuandika, sio dosari kabisa. Na haya maelezo tutayataja hapa mbele kidogo insha Allahu taala. Tayib, Jibril yaqulu linnabii sallallahu alayhi wasallam iqra. Jibril anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallama soma. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallama yaqul, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema ma ana biqari'in, mimi si msomaji, unanionea bure. Ndo maana yake hiyo, mimi sijawahipo kabisa haya mambo ya kusoma. Huyo kiumbe aliyekuja alikuja katika mazingira ya kutisha sana, ilibidi mtume awe na hofu pale, anatetemeka. Huna nafasi ya kumwambia usinishughulishe bana, wewe mimi na mambo yangu nimekaa hapo, umetoka unakotoka huko unakuja, yani out of nowhere unakuja unaniambia nisome tu, tunajuana mimi naye mzee. Kama una njaa sema nikusaidie, unataka kufanya, usiniamrishe nisome, unaniamrishaje mimi wewe? Si ndio ilikuwa hivyo?
Lakini kwa wakati huo hiko kiumbe kilichomtokezea huna nafasi ya kujibu hivyo kabisa kabisa, hutoi ubabe wa kujibu hivyo. Inabidi sasa uanze kujitetea. Maskini Mtume Mwenyezi Mungu sasa anatetemeka pale, anaambiwa soma, anamwambia ma ana biqari, mimi sijui kusoma, mimi sijawahi mambo ya kusoma, sijui kabisa mambo haya, naona watu wanasoma mimi. Ma ana biqari, mimi si msomaji. Qala Jibrilu, Jibril anasema tena maratan thania, kwa mara ya pili. Naye Jibril anayafanya haya sio kwamba anamtesa, anamuonea, anamdhulumu, anapenda kule kusumbua watu, kwa sababu kasifiwa. Allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha Mtume Muhammad shadidul quwa, ni mwenye nguvu madhubuti, mwenye nguvu madhubuti. Sasa sio kwamba kasifiwa ndo ana miguvu ndo amtese mwenzake, amdhulumu, amtela, sio kwamba hivyo. Anayafanya haya mumtathilan li amri llahi taala, kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Yeye ndiye almalakul muwakkalu bilwahyi, ndiye malaika aliyewakilishwa kupeleka wahi kwa manabii wote na mitume wote waliotangulia. Kwa hivyo anachokifanya yeye ni jukumu lake, ni kazi yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tena kumwambia Mtume Mwenyezi Mungu, anamwambia mara ya kwanza soma. Mtume anasema ma ana biqari'in, mimi si msomaji, siwezi kusoma mimi. Kwa mara ya pili anamwambia tena iqra. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Mwenyezi Mungu mudafi'an an nafsihi khaifan, akiwa anajitetea nafsi yake asije akandhuru mimi huyu. Maana alipoondoka hapo, alipokwenda nyumbani kwake, kwa anasema limenitokezea jini, zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni, hapa ninaona baridi, ninatetemeka, nimetokezewa na kiumbe cha ajabu sijapata kuona maishani mwangu kiumbe kama hicho. Na kwa alivyokuja yule, alivyonitishatisha yule, atakuja tena hapa, nina uhakika, maana hatukumalizana kule, hatukumalizana. Ananambia soma, mimi ninamwambia si msomaji, nifunikeni nifunikeni, ninaona baridi. No, ilikuwa hatari kweli kweli hii. Mtume wetu anajibu kumjibu Jibril mudafian an nafsihi, hali ya kuwa anajitetea nafsi yake, khaifan, akiwa amejaa hofu nyingi sana katika kifua chake, anamwambia ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Jibrilu yukarrir, anarudia tena Jibril kumwambia Muhammad, nakwambia soma, ikra, soma. Wanabiyu yukarrir, na mtume anakariri vile vile, ma ana biqari'in, mimi si msomaji, hata unambie mara ngapi siwezi kusoma chochote mimi. Wa huna qad yasalu sail, hapa huenda muulizaji akajenga swali akauliza, akaulizaje? Idha kana Allahu ya'lamu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua, anafahamu, anaelewa anna Muhammadan, ya kwamba huyu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yaarifu alqiraata wala alkitaba, mtume huyu au mja wake huyu hajui kusoma wala kuandika. Swali linaweza likaja hivi, ikiwa Allah anatambua, ikiwa Allah anaelewa ya kwamba mtume wake au mja wake huyu hajui kusoma wala kuandika, falimadha ya'muruhu bi an yaqra, sasa kwa nini anamwamrisha asome? Alaysa hadha min at-taklif, je, hii si katika kulazimishana? Naye Mwenyezi Mungu mtukufu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa pale kwenye uwezo wake, kalifishi nafsi. Je, huku si kukalifishana? Huku si kulazimishana? Naweza mtu akajenga swali kama hili. Maswali haya yanajengwa jengwa na watu ambao wanatafuta tafuta pahala gani pa kucriticize ujumbe wa Uislamu, pahala gani tutaitia dosari Ar-Risalatul Islamiyya, ujumbe wa Kiislamu. Wanatafuta dosari dosari. Sasa huyu Mungu yeye anajua kwamba huyu hajui kusoma wala kuandika, tena vipi aje makamandi? Mara ya kwanza anaambiwa soma, anajitetea hapo, mtu anajitetea hapo, mimi sijui kusoma, anamwambia tena soma kwa vitisho, maneno makali, anajitetea mtu, anasema sijui kusoma mie, anarudia tena, anamwambia ninakwambia soma.
Bismi rabbik, soma. Sasa kwa nini ikiwa Mungu anajua hivyo, kwa nini anamlazimisha hivi? Huku sikulazimishana, angako Mungu wenyewe anasema halazimishi mtu. Hamuoni kwamba pana kupingana baina ya maneno ya Mungu na kitendo hichi? Hamuoni hivyo nyie? Naam. Sasa panahitajika Muislamu uwe makini wakati wa kujibu swali kama hili. Hili ni swali la shubha hili. Hili ni swali la nini? Ni swali la shubha. Na linaweza likaja kwa sababu mazingira tulionayo, wapingaji wa Qur'ani ni wengi, wapingaji wa Uislamu ni wengi, wapo wengi sana, makafiri kabisa, wanatolewa na kupelekwa katika vyuo vya Waislamu Madina kabisa, Madinatul Munawwara pale. Makafiri, makafiri, makafiri wanaingia pale, wanaisoma sheria ya Kiislamu barabara vizuri mpaka wanamaliza kuisoma, ili watoke waje watafute. Kwa mujibu wa tulivyosoma, tunaweza tukajenga hoja hivi, tunaweza tukajenga hoja hivi. Kwa hivyo anakuwa ni msomi wa sheria ya Kiislamu, kisha mjengaji hoja mzuri sana wa kupinga hiyo sheria ya Kiislamu. Wapo watu kama hawa. Ndo jaalia sasa anatokea mtu kama hivyo. Wewe si Muislamu wewe, Mungu wako si mwadilifu wewe, anasema la yukallifu Allahu nafsan illa, kwa nini mkalifisha sasa huyu? Kwa nini mlazimisha? Soma, soma. Kwani hajui kama hajui kusoma huyo? Kwa nini mlazimisha sasa? Naam. Nahnu naqul, tunasema kwa kifua kipana, kwa kinywa kipana, inna Allaha ta'ala arada an yudhhira linnasi qudratahu, hakika Allah mtukufu hapa sasa alikuwa anataka kuwadhihirishia walimwengu uwezo wake, kuwadhihirishia wanadamu nguvu zake, endapo mja atamtegemea yeye, endapo mja ataanza kulifanya jambo lake kwa kuanzia bismillahi, kulitegemea jina la Mwenyezi Mungu. Nataka msisahau vizuri hizi, msifikiri ni story tutaileta hapa tu, la la la, tunakuja huku kote huku kwenye mkasa. Nataka ije akili yako igande barabara. Kwa nini sasa hivi tunaifasiri bismillahi arrahmani arrahim? Nataka hapo utulie hapo. Kwa nini bismillahi arrahmani arrahim hapo sasa? Maana asije kafikiri mtu tumetoka labda toka hatuna la kufanya, labda mazungumzo tu tumeingia huko sijui la, ndo tunafasiri aya, lakini ili tuilete katika uhalisia mpaka akinai anayetusikiliza awe Muislamu asiwe Muislamu, mpaka akinai anayependa elimu asiyependa elimu, akinai vipi maana ya Qur'ani, vipi yeye anahitajia Qur'ani katika mfumo wa maisha yake na mambo yake anayoyafanya, mpaka akinai. Tunamwambia inna Allaha ta'ala arada an yudhhira linnas, Allah mtukufu alitaka kuwadhihirishia watu, kuwadhihirishia wanadamu qudratahu, nguvu zake na uwezo wake, allati, nguvu zake ambazo taj'alu almustahila inda nnasi mumkina, nguvu zake ambazo zinalifanya jambo ambalo katika macho ya watu na akili za watu hili jambo mustahilun, haliwezekani, kwa nguvu za Allah litakuwa mumkinan, hilo linawezekana kabisa. Wanadamu kwa picha tunayokwenda nayo, huyu mtume asingeweza kusoma hata herufi moja, ikiwa ni kusoma, wachilia, sio kuzungumza. Kuzungumza madhali mdomo anao, atazungumza tu chochote. Zungumza maneno ya kisomi sasa tukuelewe unasema nini. Toa elimu tukufahamu unafundisha nini hapa sasa. Kiakili ya kikawaida mtu ambaye si msomi, tunao humu mitaani, kwani wako mbali? Humu mitaani tunao watu ambao hawakukadiriwa kuingia madarasani kusoma. Watu wazima hawawezi hata, ndo anakwenda huyo hata yuko pahala kwenye haki yake mwenyewe, sijui kitambulisho Mtanzania, sijui kitambulisho cha nini, sijui pasipoti, ni haki yake mwenyewe. Atia saini yako basi hapo. Ile kalamu kuishika ile, mara anakamata kwa ngumi hivi, hajui hata inashikwa vipi bana, inakamatwa hivi, anatetemeka pale, kachora mchoro huo haueleweki, hauna kichwa wala miguu. Hii we mzee, unatoka wapi ulimwengu huu hujui kushika kalamu we? Ndio, hajui kushika kalamu, hajui kabisa. Haya, afanyeje sasa? Inabidi ambwe, haya basi tia wino utie dole tu hapo, ndo saini yako hiyo. Wako watu hao Akishakutia dole huyo anajisifu nina pasipoti mie, kumbe saini imemshinda kutia. Wapo watu hao. Sasa kiakili ya kawaida ya kibinadamu, asiyekuwa msomi, asiyeingia darasani, au tujalie mtoto au mtu ambaye kasoma lakini hajasoma lugha labda ya Kiarabu au hajasoma ile lugha ya Kichina, hivi mie nije nipewe maandishi ya Kichina hapa nilipo, si ndo nimekaa mbele za watu, msikiti mzima umejaa watu wanasikiliza. Haya, niletee mstari mmoja tu wa maneno ya Kichina, niambie we msomi sana, sio? Soma hapa, nitafanyeje mie? Ha? Nitafanyeje mie? Siwezi kusoma. Naelewa vizuri eh? Hivi ndivyo uhakika ulivyo. Asiyesoma kiuhalisia hawezi kutoa maalumati. Kwa hivyo ilivyoelekea na akili zetu zinavyohukumu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wakati ule hana chochote kwenye kichwa chake, asingeweza kusoma chochote, asingeweza kufanyaje? Kusoma chochote. Lakini Allah anataka kudhihirisha kwa walimwengu, anataka kuwadhihirishia walimwengu nguvu zangu mie ukizitegemea, ukitaka baraka kwenye mambo yako kwa majina yangu mie ukinitegemea, nguvu zangu, alqudratu allati taj'alu almustahila mumkinan, hizi ni nguvu ambazo zinalifanya lile ambalo ni mustahili, haliwezekani, muhali kabisa kwenye macho ya watu, nguvu za Allah zitalifanya hilo jambo liwezekane. Na kwa maana hiyo itawezekana Mtume Muhammad kusoma endapo tu atategemea ile iqra bismi rabbi, soma kwa Mola wake. Mmenielewa vizuri hapo eh? Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni jina la Mola wake. Sasa anasema fahuwa subhanahu wa ta'ala, yeye Allah tabaraka wa ta'ala, idha arada amran, pindi anapolitaka jambo lake, yaqulu lahu kun, huliambia tu kuwa, fayakun, jambo hilo linakuwa, kama anavyojisifu mwenyewe katika Qur'anul Karim, innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Au katika sura Yasin nakumbuka imekuja aya kama hii, ha? Inasemaje? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Katika sura An-Nahl anasema innama qawluna li shay'in idha aradnahu, kwa hakika si vinginevyo kauli tunayoitumia sisi kwenye kitu chochote, jambo lolote, ikiwa tunakitaka kiwe, hatufanyi papara. Hakuna kuita wakarabati, wahandisi, sijui mainjinia, emkeni kitako mpige ramani, panajengeka hapa, hii ardhi inaweza kuhimili kweli mjengo wa urefu fulani, sijui pana, hamna haja hiyo. Mwenyezi Mungu mtukufu, ye amri yake ni kusema kun, kuwa, basi hapo hapo hilo jambo linakuwa. Wama kana Allahu, na yeye mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratu Fatir, wama kana Allahu, na hakuwa kabisa Mwenyezi Mungu mtukufu liyujizahu min shay'in, ni mwenye kushindwa na chochote kile, fi samawati wala fil ardhi, sio huko mbinguni, katika mambo ya huko hakuna chochote kinachomshinda, wala fil ardhi, wala katika ardhi vile vile. Lolote alitakalo Mwenyezi Mungu litakuwa bila ya mpinzani. Hata kama watu wote wataka kitaka waseme kwa nini tunasema haliwi, wallahi litakuwa. Tena Mwenyezi Mungu anasema wala yakhafu uqbaha, na akiamua kufanya mambo yake anafanya, wala haogopi mwisho wake itakuwaje, sijui watu kwa si shaamua, ashaamua kufanya, anafanya. Kisha anasema la yusalu amma yaf'al, haulizwi Mwenyezi Mungu kwa nini kafanya hivi. Wahum yusalun, wao viumbe ndio watakaoulizwa kwa nini mlifanya hivi na vile. Arada Allahu subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu wa Kiislamu, alitaka Mola wetu tabaraka wa ta'ala an yudhhira qudratahu, kuzidhihirisha, kuziweka wazi nguvu zake, bainama, wakati ambapo kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yatahaddathu bibashariyatihi, anajizungumzia ubinadamu wake, ubinadamu allati taqulu, ubinadamu ambao unasema hivi, ile tabia ya kibinadamu Na vile anavyojijua mwenyewe, alikuwa akisema mtume wetu annahu, ya kwamba yeye la yastati'u an yaqraa kalimatan wahida, hawezi kusoma hata neno moja. Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wakati ule anajizungumzia nafsi yake, soma ma ana biqari'in. Hakuwa akijua kwamba hapa zinataka kutumika nguvu za kiungu kumsomesha yeye, kumlazimisha asome. Utasoma kwa nguvu za Mungu, sio kwa sababu wewe ni wewe. Kwa ulivyo wewe huwezi kusoma kweli Muhammad, lakini kwa nguvu za kiungu, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, kikweli sasa utasoma wewe, utasoma. Wakati ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatahaddathu bibashariyatihi, anauzungumzia ule ubinadamu wake, anajisemea nafsi yake, ubinadamu ambao allati taqulu, ule ubinadamu wake unasema hivi, annahu, ya kwamba yeye mtume Mwenyezi Mungu la yastati'u, hawezi an yaqraa kalimatan wahida, kusoma hata neno moja, hata neno moja. Wakaanna qudrata Allahi ta'ala taqulu, wakati huo mtume Mwenyezi Mungu anasema hivyo kwa ubinadamu wake, mimi siwezi kusoma. Ukitizama picha inavyokwenda, kana kwamba zile nguvu za Mwenyezi Mungu zinamjibu, zinamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahzan ya Muhammad, usihuzuniki kabisa ewe Muhammad. Wahakadha Muislam kinai kinai pale pahala ambapo ubinadamu wako unakwambia haiwezekani, kinai, vuta picha ya nguvu za Mwenyezi Mungu zinakwambia la tahzan wala tayas, usihuzunike wala usikate tamaa. Istain billah, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'jaz, wala usishinde, usishinde. Sema bismillahi wewe, kisha anza kulifanya jambo lako, kuwa na yakini. Usiseme hili haliwezekani, hili haliwezekani. Akitaka Mwenyezi Mungu hata washindwe wote, litawezekana hilo, litawezekana hilo. Na watu wasizipime nguvu za Mwenyezi Mungu hata kidogo. Utasikia baadhi ya watu huko wanafanya fanya masahara sana, sisi tukitaka letu lazima iwe, tutashinda tu, hakuna Mungu, mpango wa Mungu akitaka, mpango wa Mungu hivi, sisi tukitaka kushinda tutashinda tu. Jeuri zinawafikisha watu hapo. Hakuna Mungu akipenda. Habari za Mungu akipenda nenda nazo huko msikitini huko. Sisi hapa chama chetu kitashinda bila ya Mungu kupenda. Msitwambie Mwenyezi Mungu kapenda, akipenda asipende, tunashinda sie. Ewe acha kiburi we, acha kiburi. Wametangulia wengi kabla yako kama wewe, wengi wametangulia wenye nguvu kuliko wewe. Sasa hivi imebakia historia. Wametangulia kina Firauni huko nyuma wakiwa majabari, tena wanaume. Wewe ni kijana jike tu, usijitie jeuri, usijitie kiburi kabisa kabisa. Na wengine walikuwa ndani ya chama vile vile wakasema ya kusema, lakini alipowafika maradhi na magonjwa chama kikawasahau. Usijione una nguvu za kusema leo pale ukasema kwa sababu kutaka kupendwa, kulinda mkate wako na sembe lako. E bwana we, hata akitaka Mungu. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini uhakika wa mambo ulivyo, kama Mwenyezi Mungu atataka. Watu hawakufikiria kabisa kwamba utawala wa Firauni iko siku utaondoka madarakani, lakini alipotaka Mwenyezi Mungu uliondoka kwa njia nyepesi tu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sajipe moyo Muislamu, jiliwaze wewe Muislamu pale linapokufika jambo gumu, haliwezekani, watu wote washanyanyua mikono, jipe moyo kwa nguvu za Allah. Kana kwamba hapa tukizitizama hii picha inavyokwenda, nguvu za Mwenyezi Mungu zinasema la tahzani ya Muhammadu, usihuzunike ewe Muhammadi wewe, sanaj'aluka mualliman lilbashariyati kulliha, sisi tutakufanya wewe Muhammadi ambaye huna background ya kusoma wala kuandika, tutakufanya uwe ni mwalimu wa walimwengu wote ulimwenguni. Oh, subhanallah, nguvu za Mwenyezi Mungu hazipimiki katika kichwa cha mtu. Kama utakaa uyafikirie haya, uyatathmini haya mambo, unaweza ukakaa mwisho kabia kelele, ukapasuka kichwa ukadata taambaki chizi mtaani. Jana tulikuwa nayo, kumbe kajaribu kufikiria mambo ya Mungu huyu, imedata fuse pa imenuka.
Watu waanza kusikia harufu, mbona pananuka hapa, fyuzi kwenye kichwa cha mtu ishafyetuka huko. Nini maana yake? Usizipimie nguvu za Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu haupimiki katika akili ya kibinadamu. Anamwambia usiwe na wasiwasi Muhammad, tunataka tukufanye sisi wewe uwe ni mwalimu kwa walimwengu wote ulimwenguni. Wakaanna qudrata Allahi ta'ala taqulu, ukitizama hapa kana kwamba nguvu za kiungu za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hazishindwi na chochote zinasema kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, la tahzan ya Muhammadu, usihuzunike ewe Muhammad, sanaj'aluka mualliman lilbashariyati kulliha, tutakufanya sisi uwe wewe ndiyo mwalimu wa walimwengu wote, ila an taquma saatu, mpaka kitakaposimama kiyama, mafundisho yako yatakuwa ni yenye kutegemewa na walimwengu wote ulimwenguni. Wanaokukubali watakutegemea katika mafundisho yako, na hata wasiokukubali vile vile, ili mambo yao yanyooke, lazima wakubali kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili mambo yao yanyooke, si katika upande wa afya, si katika upande wa siasa, si katika upande wa biashara, si katika upande wa matangamano, si katika upande wa chochote. Walijidai sisi ndoa ni pingu ya maisha, mtu akishakuoa au kuolewa ndo basi tena imekwisha, hamna talaka kwenye dini yetu. Subutu, subutu, hamna talaka vipi? Lazima mkubaliane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kila mmoja ajihisi ni binadamu, ana uhuru wake katika pahala ambapo amefikwa na mambo hapa, amwambie mume, baba niache, na mume naye akiona mambo yanakwenda tirigi vyogo, amwambie mwanamke, nimekusamehe wewe, siwezi kukuvumilia tena, we nenda zako kwenu. Ifikie wakati huo wakaona hii itakuwa ngumu sasa, hamna kuacha, inakwenda inakwenda, mbona wanaachana basi. Na ilikuwa pingu za maisha, mtu kishafunga ndo basi tena imekwenda. Hawawezi kuishi wanadamu isipokuwa kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguvu za Mwenyezi Mungu zinamwambia tuallimuhum, utawafundisha wanadamu, wa anta la taqra'u wala taktubu, na hali ya kuwa hali yako ndo hivi hivi, hujui kusoma wala hujui kuandika, lakini watakutafuta na kukufungia safari watu kutafuta hasa kwenye hili mtume kafundisha nini, kwenye hili mtume wa Waislamu kafundisha nini. Watakutafuta wakufungie safari ulimwengu mzima, sio katika zama zako tu, hata huko mwisho wa ulimwengu watakutafuta, watakuhitajia. Usiwe na wasiwasi, nguvu zangu hazishindwi na chochote mimi. Sasa ilikuwaje? Mambo yakaendaje endaje? Bado tunaishi katika kuifafanua Bismillahir Rahmanir Rahim, vipi inafanya kazi. Sawa? Vipi Bismillahir Rahmanir Rahim, ili tuipatie faida ya kutosha aya hii. Bismillahir Rahmanir Rahim, nategemea kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma sana. Hiyo ndo sifa yake, na sifa yake nyingine mwenye kurehemu sana viumbe wake. Nini maana ya maneno haya? Uzito wake ni nini mtu anapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Bismillah, nategemea kwenye jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mkasa huu umekuja kutuleta mpaka huko. Insha Allah tukuja kuondokea katika mazungumzo haya kesho, Mwenyezi Mungu mtukufu akituamsha na uhai na uzima vile vile, na hali ya hewa ikiruhusu vile vile. Kesho tutakutana tena katika kukamilisha mazungumzo haya. Allahu ta'ala a'la wa a'lam.